Mbalimbali, changamoto mbalimbali na mafanikio pia kwa wanawake. Nipo na Agnes Mgongo ambaye ni mkurugenzi wa kampuni hiyo, lakini pia nipo na Patricia Hillary ambaye ni mwanamuziki wa siku nyingi, naye tunashirikiana nao kutazama kuhusu hii siku ya wanawake. Sasa tuangalie kuhusu, kabla ya kupata habari za michezo, tulikuwa tunaangalia kwamba je, wanawake wanaume wanafurahia mafanikio ya wanawake?
Wanaume wanafurahia sana sana kwa sababu kwa mfano mimi nikiangalia kwa haraka, mwaka jana tumetoka kwenye harakati za uchaguzi ambao ulihitaji maamuzi ya mwanamke na wanaume. Wanawake wengi sana waliweza kupita katika chaguzi mbalimbali, na ukiangalia waliopiga kura walikuwepo ni wanaume na walifurahi sana. Na si hivyo, hata katika mambo mengine wanaume wamekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha wanafurahi, na hata nafasi za watoto wa kike wa shule imeongezeka. Nadhani umeona matokeo ya kidato cha nne, watoto wengi wa kike ndo wameongoza zile top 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 numbers. Ina maana wanatusupport sana, ndio maana naweza kusema kwamba wanafurahia mafanikio yetu.
Nini maoni yako Mama Patricia katika hili kwamba je, wanaume nasi tunafurahia mafanikio ya wanawake?
Ya, ni kweli wanafurahia kwa sababu pia walikubali hata uongozi kama anavyozungumza mwanangu. Wakina mama wamekuwa wako vizuri. Mama Samia si unamwona alipo? Ni kukubaliana, wamekubali kwamba mama sasa ni muwezaji wa haya mambo, na viti vingi kiukweli viko na wamama. Kadhalika na mashule umeona mwenyewe majibu ya mwanamke yalivyokuwa mazuri. Kwa hiyo wanaume hawawezi kukataa na hawawezi kuchukia. Wako wana furaha na sisi.
Tutazame kuhusu hii tarehe 5 ambapo tarehe 5 mumeandaa matukio mbalimbali, maadhimisho mbalimbali. Ni unaweza kututajia baadhi ya mambo ambayo mumeandaa katika maadhimisho ya siku hii ya mwanamke?
Kwanza kabisa kutakuwa na huduma ya afya bure ya uzazi wa mpango kwa njia zote pamoja za kisasa, na pia ushauri na upimaji wa dalili za kansa ya shingo ya kizazi ambayo itatolewa bure kabisa na Marie Stopes. Na itafanyika King Solomon Hall, iko hapa Namanga, ni hall moja kubwa na tunatarajia watu kama 1500 ukubwa wa hiyo sehemu.
Wapi huko atafanyika hayo?
Kwa hiyo kutakuwepo na hiyo huduma ambayo itaanza saa 7 mchana na yes, ya vipimo bure kote bila kulipia na ushauri.
Ya vipimo bure bila kulipia chochote.
Na ina maana kwa mfano ukiwa katika dalili za kansa ikionekana, huwa wana utaratibu wao mzuri wa kisasa ambao unaweza ukawa na mazuio ambao yasitokee tena. Na baada ya hapo saa 10 jioni tutajumuika pamoja na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu. Tutakuwepo na maonyesho ya kibiashara kwa bidhaa za kina mama. Baadaye tutajumuika, tutakuwepo na wahamasishaji kutoka sehemu mbalimbali kuangalia fursa na changamoto za wanawake. Tutakuwa na chakula cha pamoja na burudani katika kufurahia na kuweka shughuli yetu iwe nzuri zaidi.
Na washiriki ni wanawake pekee ndio ambao mmewaalika washiriki kwa vile ndio siku yao siku hiyo, au hata wanaume pia watakuwepo?
Na wanaume watakuwepo kwa sababu tumesema pamoja tunafanikisha. Kwa hiyo wanaume watakuwepo, tunategemea wanaume wengi, lakini bila kumsahau mheshimiwa wetu Paul Makonda ambaye tumemkaribisha na amekuwa karibuni ni mfano mzuri sana kwa jamii katika kusaidia hasa wanawake. Kwa hiyo wale wanaume ambao wanasapoti ya masuala ya wanawake na wanaofurahia, tutakuwepo nao pamoja katika kujumuika. Kwa hiyo tumewakaribisha wanaume ambao tunategemea hawa watakuwa ni mabalozi wazuri sana katika kutufikishia ujumbe wetu kwamba sisi wanawake tunajituma, tunafurahi na tunatambua mchango wao kwetu katika kufanikisha, na kwamba pia tutawaomba wazidi na wasichoke katika kutusupport ili tuweze kufikia tunakotaka kufika.
Maadhimisho haya ambayo mgeni rasmi mwandaa makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan.
Ndiyo kabisa.
Lakini inaelezwa kwamba kutakuwa pia na kuna kiingilio au ni bure tu, kutaka kuja ni bure tu. Kukoje hapa?
Siwezi kusema kwamba kutakuwa na kiingilio, ila kutakuwa tu na kuchangia kidogo kwa ajili ya chakula na vinywaji na burudani. Lakini naweza kusema kwamba Sio kusema kwamba ni la hela, kwa sababu unaona kuna huduma nyingine tunaweka zinatolewa bure, kwa sababu tunataka wanawake wafurahi, wapate ile sehemu ya maadhimisho, wanaume nao wapate, na tunataka ushiriki wa watu wengi zaidi.
Mhm.
Kwa hiyo kama itakuwepo ni kidogo katika kugharamia gharama za chakula na burudani na sehemu ambayo tutakuwa tumekaa, lakini wanakaribishwa wote kabisa.
Mhm. Mhm. Na sio kama watu kwamba kiingilio kwamba bwana pale lazima uwe na kiingilio. Swala sio kiingilio, bali ni kuchangia kile ambacho utahitaji kukitumia pale,
Kabisa.
Sawa sawa.
kwa sababu vyote navyo vinahitaji gharama, vinahitaji kununua. Kwa hiyo angalau na mimi nichangie chochote kitu, ama sivyo?
Kabisa, kabisa.
Mhm. Sawa sawa. Na katika kufanikisha hasa lengo lenu hili la siku ya wanawake pamoja tunafanikisha, swala la vivutio pia, kuna vivutio gani ambavyo mtu atasema kwamba kwa kweli hebu acha ngoja nisikae, ngoja nikamwangalie, sijui ngoja mbona vivutio vyovyote?
Vivutio viko vingi sana.
Mm.
Kwa mfano hapa mama yetu ana kitu kizuri maalum kwa wanawake, na tutakuwepo na Barnaba.
Mhm. Mhm.
Huyu kijana amekuwa ni balozi wa wanawake na anampenda.
Barnabas unamaanisha?
Yes, Barnaba Boy wengine wanamfahamu.
Mhm.
Ana kitu maalum kwa ajili ya wahudhuriaji wote, akiwa balozi wa kina mama.
Mhm.
Na pia tutakuwepo na MC Pilipili. Huyu ni mchekeshaji mzuri sana ambaye tunataka tu relax. Unajua tumetoka kwenye harakati na sasa hivi speed hapa ni kazi tu. Kwa hiyo siku zaidi kwamba tutakuwa tunafanya majukumu mengine, lakini tutapata nafasi ya kidogo kurelax na kufurahi.
Na kufurahi. Ndio, Mama Patricia Hilary, ni kipi ambacho nadhani kwamba nikija kukuona siku hiyo watu ambao wangetamani wakuone siku moja kwamba hebu ngoja nikamuone, kumbe ndio kaimba wimbo, hebu ngoja nikamuone. Ni kipi cha kipekee ambacho nadhani kwamba kinaweza kikashawishi watu kuweza kuja?
Nitawaimbia siku hiyo nyimbo ya, yani inaitwa Njiwa Peleka Salamu.
Mhm. Ukoje huo? Hebu kidogo, kwa sababu huenda wengine hawajui.
Njiwa peleka salamu kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu, hali yangu mahamumu, maradhi yamenisibu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhibu.
Salam. Aha.
Wakaribia waje waikute njiwa, na nyingine nyingi watazikuta pale.
Aha. Kwa hiyo patakuwa hapatoshi.
Hapatoshi maana yake, yani wakae mkao mzuri tu.
Kwa wewe ndio uliyeimba huo wimbo wa Njiwa?
Ni mimi mwenyewe na si mtu mwingine, tangu mwaka 80.
Mbona ni wimbo wa siku nyingi sana, na wewe unaonekana bado sana, unaonekana bado una nguvu.
Na shauri ya kujitunza na Mwenyezi Mungu ananipigania pia.
Aha. Sawa sawa, tutaendelea hivi.